Mentality yangu, timu kubwa inacheza kwa malengo. Simba Sports ilikuja kwa malengo kuona kana kwamba inavuka stage moja na kwenda stage nyingine. Sasa kama mama utaniambia kuna baadhi ya mashabiki hawajaridhika, hatuweza kuridhika mpaka Mungu anachukua nini? Dunia. Lakini ukweli utabaki pale pale katika timu ambazo zinazokwenda katika 16 bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika group stage, Simba Sports imo.
Lakini Kisugu, mashabiki wengi wanaonekana hawakuridhika, japokuwa wamefuzu kutokana na performance ambayo imeonyeshwa uwanjani.
Majibu yangu ndio yale yale, asiyeridhika atatafuta ambacho kinachomridhisha, kwamba Simba Sports tayari malengo yetu yametimia. Huwa nasema siku zote timu kubwa inakuja kucheza kikubwa, timu kubwa inakuja kwa malengo. Moja ya lengo si kutafuta point wala kutafuta magoli 100. Lengo la Simba ni kuqualify kwenda raundi nyingine. Kwa hiyo majibu yangu yako pale pale, asiyeridhika akatafute wali na changu agonge. Simba Sports tumekwenda robo finali ya klabu na tumekwenda group stage barani Afrika.
Uwanja wa Chamazi, wengi wanakuambia uwanja mgumu sana kwa Simba anapotumia uwanja huu. Kisugu, vipi Chamazi hapa leo?
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwamba uwanja wa Chamazi Simba Sports bora akacheze Malawi, bora akacheze Kenya au Zambia. Yale maneno wakati nasema, kuna baadhi ya watu wa Chamazi Complex Azam walikasirika na wengine walinipigia simu, lakini ukweli umeshuhudiwa katika uwanja. Ugumu wa huu uwanja, hata Azam mwenyewe Football Club hajawahi kuqualify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Uwanja huu anakufia kila siku. Simba Sports, nikileta kumbukumbu yangu, hatujawahi kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex, sio? Na ndio maana tulisema uwanja mgumu. Lakini kibaya zaidi, kuna ushirika wa kinafiki umetengenezwa ili kuiona Simba Sports inaporomoka. Aliyepewa amepewa. Waislamu tunasema kheri minallah, shari minallah. Kila jambo analitengeneza Mwenyezi Mungu, liwe jema lisiwe nini, lisiwe jema.
Ushirika wa vipi huo?
Kuna ushirika wa Azam Football Club, kuna ushirika wa Singida Fountain Gate na kuna ushirika wa Dar es Salaam Young Africans. Ni ushirika wa kinafiki. Leo wao wamekaa mbele ya maiki, nyinyi waandishi wa habari tusaidieni, nyinyi mlikuwa mashahidi, mkasema kwamba kwenye football ya sasa katika mechi za kimataifa Watanzania tuwaletu hili. Watu wa Yanga hawajaja kushangilia leo, hawajaja. Nyinyi kwa nini hamsemi waandishi? Mna nini? Mnaogopa nini Dar es Salaam Young Africans? Siwaambieni tu, tunawaambia waendelee na ushirika wa kinafiki. Niwaambie tu wana Simba wastuke, nawaambia wana Simba wawe makini. Kuna umoja uliotengenezwa kuhakikisha kwamba Simba inashuka. Wewe ona ajabu, kanuni ya CAF leo imevunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex kwa makusudi.
Kanuni gani?
CAF hairuhusu uwanja utakaotumika kuchezea mechi siku hiyo utumike katika jambo lingine lolote. Huu uwanja umekwenda kutumika leo, Azam umeenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Chamazi. Nyie waandishi hamjui kinachopelekea Azam kumshawishi uwanja huu lazima afanye mazoezi ni nini? Waandishi mbona mtusaidii? Au maokoto, si ndio? Nendeni mkatusemee. Tunafika mahala kanuni zinavunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba tunaonekana tuko Malawi, Simba tunaonekana tuko Zambia. Otherwise, aluto continua. Mapambano, twendeni wana Simba tupambane kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika mashindano makubwa.
Hatua ambayo mmefika sasa hivi Kisugu ni hatua ambayo wapinzani wenu pia wamefika. Mnazungumza kama mashabiki, mnazungumza kama hamasa namna ambavyo zinatengenezwa. Unahisi ugumu wa namna gani ambao wana Simba mnahitaji muungane nao ili muweze kuwa katika hali nzuri kuanzia kikosi, uongozi mpaka nyinyi mashabiki katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi nahisi ugumu hamna, labda kwao tu, kwa sababu sisi mazoea yetu na maisha yetu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hapa ndio target yetu kuelekea mbele zaidi. Na ndio maana ukiangalia target ya Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Msemaji wa Dar es Salaam Young Africans alikuiteni waandishi akasema kwamba sisi target yetu group stage. Ahmed Ally alikuiteni akasema target ya Simba ni nini? Nusu finali. Ni watu wawili wenye malengo tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi ugumu hakuna, tunajua ni mashindano magumu, lakini tunajua namna ya kujipanga na kwenda kufanya vizuri huko mbele ambako tunakoelekea.
Aliyazungumza yale target yao kufika hatua ya makundi, lakini alipingana akasema kwamba wanahitaji kufika pale ambapo nyinyi mmeshindwa kupafika, na tayari wameanza safari yao, jana wamefuzu hatua ya makundi. Una matumaini nao yapi ama unawatazamaje?
Kwenye maisha kuna msemo unaitwa lopwa lopwa. Kwa hiyo inawezekana msemaji wa Yanga akawa lopwa lopwa na anaota kwa furaha Yanga kuqualify kwenda group, kwenda makundi, group stage, sio? Kwa sababu mara ya mwisho Yanga kuqualify ni mwaka 98.
Kocha Tito Mwaluvanda wanamnyang'anya timu mzao wa maskini wa Pwani, wanakwenda kumpa Lolo Shungu, wakaambulia pointi moja katika grupu lao. Kwani waandishi hamjui? Wao wanatamani kufika tulivyofika sisi, tuwapongeze kwa sababu leo ndo wanapata akili, Mungu anawapa, wanajua kwamba hatua aliyofika Simba ni hatua nzuri, hata wao wanafanyaje? Wanatamani, si ndio? Lakini waandishi wa habari, mimi nitakusemeni japokuwa mtanichukia. Nyinyi wakati Yanga si Yanga wanasema group stage, majibu yangu yako pale pale. Asiyeridhika akatafute wali na changu agonge. Simba Sports tumekwenda robo finali na tumekwenda group stage barani Afrika.
Uwanja wa Chamazi, wengi wanakuambia uwanja mgumu sana kwa Simba anapotumia uwanja huu. Kisugu vipi Chamazi hapa leo?
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwamba uwanja wa Chamazi Simba Sports bora akacheze Malawi, bora akacheze Kenya au Zambia. Yale maneno wakati nasema, kuna baadhi ya watu wa Chamazi Complex Azam walikasirika na wengine walinipigia simu, lakini ukweli umeshuhudiwa katika uwanja. Ugumu wa huu uwanja, hata Azam mwenyewe Football Club hajawahi kuqualify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Uwanja huu anakufia kila siku. Simba Sports, nikileta kumbukumbu yangu, hatujawahi kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex, sio? Na ndio maana tulisema uwanja mgumu. Lakini kibaya zaidi, kuna ushirika wa kinafiki umetengenezwa ili kuiona Simba Sports inaporomoka. Aliyepewa amepewa. Waislamu tunasema kheri minallah, shari minallah. Kila jambo analitengeneza Mwenyezi Mungu, liwe jema lisiwe nini, lisiwe jema.
Ushirika wa vipi huo?
Kuna ushirika wa Azam Football Club, kuna ushirika wa Singida Fountain Gate na kuna ushirika wa Dar es Salaam Young Africans. Ni ushirika wa kinafiki. Leo wao wamekaa mbele ya maiki, nyinyi waandishi wa habari tusaidieni, nyinyi mlikuwa mashahidi, mkasema kwamba kwenye football ya sasa katika mechi za kimataifa Watanzania tuwaletwe hili. Watu wa Yanga hawajaja kushangilia leo, hawajaja. Nyinyi kwa nini hamsemi waandishi? Mna nini? Mnaogopa nini Dar es Salaam Young Africans? Siwaambieni tu, tunawaambia waendelee na ushirika wa kinafiki. Niwaambie tu wana Simba wastuke, nawaambia wana Simba wawe makini. Kuna umoja uliotengenezwa kuhakikisha kwamba Simba inashuka. Wewe ona ajabu, kanuni ya CAF leo imevunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex kwa makusudi.
Kanuni gani?
CAF hairuhusu uwanja utakaotumika kuchezea mechi siku hiyo utumike katika jambo lingine lolote. Huu uwanja umekwenda kutumika leo, Azam umeenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Chamazi. Nyie waandishi hamjui kinachopelekea Azam kumshawishi uwanja huu lazima afanye mazoezi ni nini? Waandishi mbona mtusaidii? Au maokoto, si ndio? Nendeni mkatusemee. Tunafika mahala kanuni zinavunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba tunaonekana tuko Malawi, Simba tunaonekana tuko Zambia. Otherwise, aluto continua. Mapambano, twendeni wana Simba tupambane kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika mashindano makubwa.
Hatua ambayo mmefika sasa hivi Kisugu ni hatua ambayo wapinzani wenu pia wamefika. Mnazungumza kama mashabiki, mnazungumza kama hamasa namna ambavyo zinatengenezwa. Unahisi ugumu wa namna gani ambao wana Simba mnahitaji mupingane nao ili muweze kuwa katika hali nzuri kuanzia?